Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu katika chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa, na leo tutaendelea katika ile Suratu Ikhlas. Tumekuangalia takriban klipu mbili za sura hii, tukaeleza mambo mengi sana, faida mbalimbali za kuisoma sura hii, namna ya kuweza kujitibu maradhi mbalimbali, mpaka tukajifunza namna ya kuweza kumfahamu adui yako anayekufanyia ubaya. Kupitia sura hii Suratu Ikhlas, tukaelezana kwamba namna gani unaweza kuitumia sura hii ikawa ni yenye kukuonyesha au kuonyeshwa adui yako. Maana unaweza kuwa unaishi na mtu unacheka naye vizuri, lakini kumbe nyuma ya mgongo huyo huyo ndio adui yako, lakini ukawa hujui. Ila Allah akikufunulia, basi wewe unakwenda kumfahamu, na hapo hapo utachukua jukumu la kuanza kumwepuka au kupunguza kukaa karibu naye, kwa sababu Waswahili wanasema maji yanayozamisha jahazi ni yale maji ya ndani, sio ya nje. Kwa hata adui anayeweza kukuletea madhara ni yule adui wa karibu sana, tofauti na wale maadui ambao wako mbali na wewe au ambayo hujawafahamu. Sasa tutaendelea katika hawasi mbalimbali za sura hii Suratul Ikhlas, ambayo ni Qul huwallahu, katika kuielezea namna gani unaweza ukaitumia sura hii kutibu maradhi mbalimbali. Sasa miongoni mwa faida za sura hii ni pamoja na kutibu maradhi sugu katika mwili. Maradhi sugu inayomaanisha hapa ni yale maradhi ambayo umekwenda hospitali, wamekwambia bwana wewe, sisi hatuna dawa ya kutibu maradhi hayo, au hatuoni ugonjwa. Maana kuna maradhi mengine yanaonekana alafu hayana dawa, na kuna maradhi mengine hayaonekani alafu haujui utumie dawa gani, na hospitali wamesema sisi hatuna dawa. Sasa ukiwa umesumbuliwa au umesibiwa na maradhi sugu ambayo wewe umeenda hospitali umeambiwa bwana hatuoni dawa, hatuoni ugonjwa, au sisi bwana hatuna dawa kutibu ugonjwa huo, labda wewe cha msingi nenda nyumbani ukasubirie tu siku au wakakupa vidonge vyenye kukupa matumaini ya kuishi tu siku chache mbele, basi cha msingi unaweza ukatumia njia hii. Au umetumia dawa fulani fulani katika njia mbalimbali tofauti tofauti bila mafanikio, basi unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia sura hii au sura hizi nitakazokwenda kukutajia hapa, ili uweze kwenda kujitibia maradhi hayo, maradhi sugu. Kumbuka haya ni maradhi ambayo umekwenda hospitali umeambiwa bwana dawa hakuna. Si kwamba hazipo, yani dawa hakuna za kutibu ugonjwa huo. Aidha hujaonekana ugonjwa huko hospitali, kwa sababu kwa mfano magonjwa yanayotokana na uchawi na majini ni magonjwa ambayo hauwezi ukaiona dawa yake kihospitali, au hata ugonjwa wenyewe huwezi kuuona. Lakini ukienda katika mazingira tiba za asili, huko ndiko unaweza ukapata mafanikio fulani, au katika tiba za vitabu. Sasa ili kutibu ugonjwa huo, ugonjwa sugu, utaiandika Suratu Fatiha mara tatu, alafu utaandika na Suratu Ikhlas mara tatu, na Suratu Falaq mara tatu, na Suratu Nas mara tatu, na Ayati Kursi mara tatu. Zote hizo uziandike katika karatasi nyeupe kwa kutumia wino wa dhafarani. Kisha maandishi hayo utayaosha au utayaloweka zile karatasi katika maji, kisha zitayayuka yale maandishi, ila maji yawe safi. Alafu ndani ya maji yale utaweka harititi kidogo, unga wa harititi kidogo. Huu unapatikana katika maduka yanauza dawa za kisuna. Alafu utaweka na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe utaweka na yenyewe kiasi kidogo. Kisha maji hayo yatatumika kwa kunywa glasi moja kutwa mara tatu. Alafu maji mengine utakuwa unatumia kwa kuoga kwa ule mfumo wa kujipakaa mwili mzima ndani ya siku 7 zenye kufuatana. Hakika utakwenda kupona maradhi hayo. Kama una jini, kama una uchawi utakwenda kubatilika na utakufa, au una maradhi mengine ambayo yameshindikanika, Basi tumia njia hii hata kwa muda wa siku 7 au 14, utakwenda kushangaa sana. Nilikuwa naongea na bwana mmoja, alikuwa anasema mimi bwana nilikuwa na matatizo sana, nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, nasumbuliwa na tumbo, nimekwenda hospitali, nimetumia dawa zote, wamenipa wapi. Lakini siku moja bwana nipigia simu, akaniambia shehe, mimi na shida hii, akanieleza. Nikamfundisha tu dua fulani, bwana nenda kasomee kwenye maji sura fulani na sura fulani na sura fulani, alafu tumia ile maji kwa kunywa na mengine kujipaka. Anasema wallahi wa billahi nilishangaa. Toka siku hiyo nimeanza kutumia dawa ile mpaka leo kichwa sijui kimeendaga wapi, yale maumivu ya tumbo sijui yameendaga wapi, sijui. Nikasema wewe ulikuwa na maradhi ya kishetani au maradhi ya kichawi, ila ulikuwa hujui. Kwa nini? Maradhi ya kishetani au maradhi ya kichawi, ukienda hospitali wanaweza kukupa dawa sawa. Labda unasema mimi nahisi tumbo linauma au kichwa kinauma, watakupa dawa ya kichwa, dawa ya tumbo, ila utaenda kutumia ile dawa hauponi, kwa sababu yale maradhi hayaendani na zile dawa. Kumbe kuna dawa zake zingine, mfano maneno ya Mwenyezi Mungu. Sababu kazi kubwa maneno ya Mwenyezi Mungu ni kubatilisha au kuvunja nguvu zile zinazokuwa zimeshindikana kuweza kutibika katika maradhi haya ya kawaida. Kwa hiyo na wewe unaweza ukasema huu ugonjwa bwana nishangaika nao muda mrefu, hivi itaniponesha kweli dawa? Wewe usidharau, haya ni maneno ya Mungu haya. Haya ni maneno ya Mungu, sio maneno ya binadamu. Kwa hiyo maneno ya Mungu yana nguvu kubwa kuliko unavyofikiria. Na kama ilivyo Qur'ani muujiza, una uwezo wa kufanya mambo mengi. Kwa ukitumia utashangaa wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya maradhi ulikuwa nayo wewe utashangaa yanatoweka na hujui hata yametowekaje towekaje. Basi ndio utakapojua kumbe haya maradhi yalikuwa sio maradhi ya Mungu, yalikuwa ni maradhi nimewekewa na binadamu. Binadamu wataalamu sana wanatengeneza paka ukimwi siku hizi, wanatengeneza ukimwi, wanatengeneza kifua kikuu, wanakupiga nao, alafu unaumwa ugonjwa wa ukimwi ambao wewe kumbe ukimwi ule umetoka kwa binadamu mwenzako tu kawaida. Kautengeneza afu kakutupia wewe. Hiyo ni faida miongoni mwa faida za Suratul Ikhlas. Faida nyingine ya Suratul Ikhlas ni kufunguliwa mambo yako yaliyofungwa. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama kufungwa mambo yake au kuwa anacheza kwenye vifungo. Vifungo vipo vya aina nyingi. Kuna kifungo cha kufungwa ukashindwa kupata riziki, ukawa unapiga mbio lakini hupati riziki ya kutosheleza. Una shida na shilingi 10,000 unapata 2,000, haikizi mahitaji. Una shida na 100,000 unapata 100,000 afu yanakuja matatizo yanakula ile pesa. Una shida na 50,000 umepata 50,000, mama anaumwa, inakwenda kutumika ile, yani hivyo tu yani. Kuna vifungo vya kushindwa kumuingilia mwanamke kwa wanaume. Anakosa tu nguvu za kiume bila sababu, haijulikani wakati alikuwa mtu safi. Kuna vifungo vya kushindwa kuingiliwa na mwanaume. Unakuta mwanamke anakosa hamu ya kuliendea lile tendo, na akiingiliwa anahisi maumivu makali sana, mpaka anahisi kama vile anabakwa, wakati ni mume wake huyo labda, na wameshakaa naye muda mrefu, lakini hiyo hali inajitokeza tu katikati ya safari. Kuna vifungo mbalimbali vya biashara. Biashara yako ilikuwa inawini vizuri, inatoka vizuri, lakini ghafla mambo yanazimika. Hakuna hata wakuja kusema bwana unauza shilingi ngapi? Maana ndio matumaini ya mfanyabiashara, hata angalau mteja aje aulizie bei. Lakini cha ajabu haja hata kuulizia bei, na hata akiulizia anaenda kununua sehemu nyingine. Na wakati kule anakwenda kununua, inawezekana yule bwana ndo ana bidhaa dhaifu kuliko za kwako wewe. Kwa hiyo kuna vifungo mbalimbali mtu anaweza akafungwa. Sasa kama unahitaji kufungua mambo yako au kufungua vifungo vilivyofungika, ulivyofungika wewe katika maisha yako, vyovyote vile utakavyoona. Na dalili kubwa ya wewe kama una vifungo ni kwamba unapofanya mambo yako hayafiki mwisho, na hata akifika yanafanikiwa kwa ugumu sana. Yaani lazima upitie changamoto nyingi sana au upate hasara nyingi sana ndio jambo lifike. Basi ukiona mambo yako yako hivyo, basi wewe ujue kwamba uko kwenye lock za watu, umeshafungwa wewe ila hujajua bado. Sasa ili kufungua vifungo, cha kwanza utaswali sunatul haja rakaa mbili. Katika rakaa hizo mbili, rakaa ya kwanza utasoma suratu Fatiha alafu na suratu Kafirun. Hiyo ni swalatul haja hiyo. Katika rakaa ya kwanza utasoma suratu Fatiha moja na suratu Kafirun. Katika rakaa ya pili utasoma suratu Fatiha moja na suratu Ikhlas. Kisha baada ya kutoa salamu sasa utafanya istighfari mara 100 Utamswalia Mtume mara 100, kisha ukimaliza utasoma Suratu Ikhlas kwa idadi ya mara 1000. Hapo unakwenda kujifungua vifungo vyako wewe. Na dua hii unaweza ukamfanyia hata ndugu yako ambaye yuko mbali. Maana kuna watu hawaamini kama dua zinafanya kazi. Ndugu zangu, dua zinafanya kazi. Hata kama ungekuwa Marekani, wewe uko Tanzania unamfanyia dua yuko mtu Marekani, Saudi Arabia, popote pale dua inafanya kazi. Kinachofanyika pale ni nia yako, alafu na majina ya yule mtu ambaye anafanyiwa hiyo dua. Majina angalau yapatikane matatu, majina lake, la mama yake na la baba yake. Sasa jina la mama lina nguvu zaidi kuliko hata la baba. Au ikishindikana basi hata majina matatu ya baba na babu, la kwake, la baba na la babu. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadisi, miongoni mwa hadisi kasema hivi, yani miongoni mwa dua zinazokubalika ni dua ya Muislamu kumwombea Muislamu mwenzake aliyeko mbali. Kwa nini? Tena hii hadithi watu wanaichukuliaga kawaida tu, lakini ile hadithi ina maana kubwa sana. Yaani wewe Muislamu ukimwombea dua Muislamu mwenzako ambaye yuko mbali tofauti na pale ulipo, dua inafanya kazi. Hebu angalieni hiyo option ambayo Mtume aliiweka wazi. Ni uhuru mmoja mzuri sana. Lakini sasa usimwombee mtu dua mbaya, muombe dua nzuri, itafanikiwa. Kwanza umeonyesha mapenzi makubwa, unamwombea mtu ambaye yuko mbali, humuoni. Afanikiwe bwana, abarikiwe, Allah kuzidishie. Yaani ni dua moja kubwa sana. Sasa acha hizo, hizi za visomo sasa ni mujarabu na makuburi. Kwa hii dua unaweza kumfanyia hata mtu akiwa mbali. Dada ndugu yako wewe unataka umfungue vifungo. Nimeshaelekeza dua nyingi sana, kina Yasini Mubini zimo, kina Ramnashiraha, zote hizo ni dua, lakini hapa tunakwenda kwenye Ikhlas, namna ya kufungua vifungo vyako wewe. Kwa hiyo utaisoma Suratu Ikhlas hii kul huwallahu mara 1000. Ni mchezo kadogo ka, lakini kanahitaji tu uvumilivu. Alafu kila ukifika idadi ile ya 100, ukisoma Ikhlas zikifika 100, unatia nia yako. Ukifika hapo unatia nia, Mwenyezi Mungu, mimi mambo yangu hayaendi. Huenda nina vifungo, mimi sivijui. Huenda nimekumbwa na majini wachafu wananiharibia mambo yangu. Huenda nina kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Nahitaji uende ukavunje nguvu zote za kijini, nguvu zote za kichawi, husuda zote za kijini, husuda zote za kibinadamu. Nibaki huru, mambo yangu yaende vizuri, yang'ae, nyota yangu ing'ae. Wewe tia nia yako unayojua wewe tu hivyo hivyo. Hata kama haujui kutia nia, wewe tia venye unajisikia. Tia hata kwa uchungu venye unajisikia. Kama utalia lia, lakini cha msingi tu utie nia. Ukitekeleza ndugu yangu amali hii utashangaa sana. Baada ya muda mfupi utaona mambo yanavyofunguka. Kuna riziki zako wewe zimebanwa, ambapo siku moja zikifunguliwa wewe mpaka wewe mwenyewe utakajaa kujikataa. Watu wengine watakuwa walalamika maisha magumu, maisha magumu. Kumbe maisha hata sio magumu. Yaani mambo yakifunguka Mungu aga haangalii hali za watu. Anapoamua kufungulia mambo, haangalii watu wanajisikiaje, haangalii watu watasemaje, haangalii hali ya wakati huo ni masika, ni kiangazi, ni kipupwe, ni vuli. Yeye Allah akiamua kufungua anafungua kweli. Kwa hiyo usiwe na mashaka katika hilo. Kwa hiyo hii ni dua moja nyepesi kabisa kujifungua we mwenyewe. Afu uzuri hii Kul Huwallahu, hata kama hujaenda madrasa unaweza ukaisoma. Yaani kama unahudhuria zile sala zile swalatu magharibi, swalati la ishai, swalati alfajiri, zile swala za sauti zile za dhahiri. Hata kama imamu anakuwa anaisoma soma mara nyingi, akisoma alhamdu, najua alhamdu utawahi kuikariri mapema. Kwa hiyo hii kul huwallahu hata yenyewe ni rahisi kuikariri hata kabla hujaenda madrasa. Kwa hiyo hata kama hujaenda madrasa wewe hii kul huwallahu kama unajua tu kuisoma vile kul huwallahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Umemaliza wewe soma hivyo hivyo. Sawa sawa eh? Kwa hiyo usijione mnyonge kwamba sasa mimi sijaenda madrasa inakuwaje? Soma unavyoweza inshallah. Au mtafute mwalimu akufundishe hata one week, wiki moja basi uende ukafanyie kazi. Utashangaa sana ajabu ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Mungu, sio maneno yangu wala maneno ya kutungwa. Ukiyafanyia kazi utapata manufaa kweli kweli. Hiyo ni faida nyingine. Miongoni tena mwa faida nyingine bwana ni dua ya kuwarehemu marehemu. Hii dua kabla sijakufundisha nikupe kisa kimoja.
Sio mmoja, ila kuna baadhi ya watu mimi nimewaelekeza na wao wakaniletea majibu kwamba wameyaona yale waliotamani wayaone. Sasa miongoni mwa faida za dua hii, ukiifanza au ukimfanyia mtu, Allah anakwenda kumbadilishia maisha yake, hata kama alikuwa anakwenda motoni, Allah anakwenda kumbariki huyu mtu. Na moja kati ya sifa utakazoziona, utamuona yule mtu katika maisha mazuri, mazingira mazuri, afya njema, na atakuja kukumbuka wewe. Dua hii ni mujarabu sana, utaiona ya kawaida, lakini ni ndogo katika kuiangalia au kuisikiliza au kuitekeleza, lakini na majambo makubwa sana. Miongoni mwa watu niliowaelekeza ni mmoja katika wao aliifanya dua hii kumfanyia ndugu yake, alafu yule ndugu yake akamtokea usingizini, akamuelezea maisha ya kule aliko, akamwambia kwa kweli hali ni nzuri, maisha ni mazuri, nina afya nzuri. Kwa kikawaida tu akaeleza mambo mazuri mazuri. Ajabu lingine aliloliona yule bwana akasema, nilimuona yule ndugu yangu alikufa na umri mkubwa, lakini namuona amerudi akiwa na umri mdogo afu amenawiri. Sasa sifa za kwenda peponi, watu hawaendi wazee. Kwa peponi wanakwenda vijana. Tena ujana wenyewe ni ule wa Nabii Isa alayhi salam. Miaka 33, miaka 34 ndio umri utakaokaa nao peponi kule. Sasa hii dua ukitaka kumrehemu ndugu yako, labda kwa mfano umefiwa na mama, umefiwa na baba, umefiwa na kaka, dada, mtoto, jirani, mpendwa, unataka umuombee dua, ala msamehe, ala mtengenezee mazingira mazuri kule aliko. Nakumbuka mtoto mwema anayeachwa na wazazi ndio sadaka hizo, wanasema sadaka tujaria, ambazo sadaka utaziacha nyuma zikakunufaisha. Sasa hivi hatuwarithishi watoto wetu elimu. Sasa wewe yawezekana umefahamu leo, hebu jaribu kuwafanyia wale waliotangulia mbele ya haki, uwasaidie. Na katika zawadi ambazo unaweza ukamzawadia maiti au marehemu ni kumwombea dua baada ya yeye kufa. Hakuna chenye utaweza ukakifanya zaidi ya kumwombea dua. Au labda umchimbie kisima kwa niaba yake afu kiweze zile sababu zinamfikia kule, labda hivyo. Lakini mara nyingi kumwombea dua ndo zawadi kubwa kuliko zingine. Sasa kama unataka kumwombea dua marehemu wako, Mwenyezi Mungu amsamehe na kumrehemu huko aliko, basi utaswali rakaa mbili za sunatul haja. Sasa utaratibu huu ndo wa kuzingatia. Rakaa ni mbili za sunatul haja. Kwa hiyo utakusudia kuswali suna ya rakaa mbili kwa ajili ya haja yako. Haja yako sasa utakayoitaka wewe ni kwa ajili ya huyo ndugu yako, kwamba utakapokuwa unajieleza haja yako ni nini, ni kwa ajili ya huyo ndugu, sio kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya huyo ndugu yako. Kwa hiyo katika rakaa ya kwanza utasoma Suratu Fatiha kwa idadi ya mara moja, alafu utasoma Suratu Ikhlas mara 11 na Suratu Takathur mara 11. Takathur ni ile sura inasema alhakum takathur hatta zultumul maqabir kalla saufa taalamuna thumma kalla saufa taalamuna kalla lau taalamuna ilma al-yaqin latalauna al-jahim thumma latalauna aina al-yaqin thumma latusaluna yaumaizini ani naim. Hii ndio sura Takathur. Hii sura hii sijapokuwa sio zamu yake ile kuielezea, ila inshallah Mungu akijalia tutakuja kuielezea mbele. Hii sura ukisoma la hii mara moja unaandikiwa sababu za mashahidi 1000. Yaani wale mashahidi waliopigana vita za jihadi kwa ajili ya dini wakafa vitani, ule ujira wanaopata kwanza ni kwenda peponi, lakini pia wana sababu nyingi sana. Ukisoma katika hawasu mbalimbali za mashahidi ni nyingi. Sasa wewe unaandikiwa thawabu au ujira wa mashahidi 1000. Allahu akbar. Hatari kweli kweli hizi sura bwana, unaweza ukashangaa sana. Ni visura vidogo vidogo tunavidharau kweli. Tena viko ile juzu ya mwisho, ile juzu ama. Juzu ambayo anaanza kufundisha mtoto mdogo alifu be ye nini, anakuja al-Fatiha, sijui anakuja nini, anakuja alhamdulillah, wala. Ndio hiyo hiyo juzu inayopatikana hii sura, Sura Takathur.
Sasa hii sura ukiisoma mara hii mara moja, unaandikiwa ujira wa wale mashahidi 1000. Sasa umeisoma mara 11, zidisha mara 1000. Aya, Kul huwallahu ukisoma mara 10 unajengewa jumba la kifahari katika pepo yako. Tumeshaieleza huko nyuma, sasa sitaki kurudia tena. Kwa hiyo katika rakaa ya kwanza utasoma suratu Fatiha kama kawaida, alafu Kul huwallahu zenye kufuatana 11, ukimaliza afu unakuja kusoma na Takathur 11. Na katika rakaa ya pili utafanya hivyo hivyo kama ulivyofanya katika rakaa ya kwanza. Kisha ukimaliza swala yako hiyo ya rakaa mbili utafanya istighfari kwa niaba ya marehemu wako, sio kwa niaba yako wewe. Tena umwambie Mungu kabisa, hii ni kwa ajili ya fulani. Ehe, sio ukasoma ukaswali swala hii afu ukashindwa kumtaja yule unayetaka wewe. Kwa lazima useme ni kwa ajili ya fulani. Hizi istighfari, hii dua, hii swala ni kwa ajili ya fulani bin fulani. Utamtaja kwa majina yake mawili au matatu. Kwa utafanya istighfari kwa idadi ya mara 100, alafu utamswalia Mtume swalla salama kwa idadi ya mara 100. Inshallah ukitekeleza amali hiyo, sasa Mwenyezi Mungu anafanya nini? Katika ahadi ambayo Mungu kaiahidi kwa mwenye kutekeleza amali hiyo, Mwenyezi Mungu anampelekea huyo mja wako huyo au mja wake huyo marehemu wako wewe, anampelekea malaika 1000. Huyo marehemu anapelekewa katika kaburi lake malaika 1000 kwa ajili ya kumwombea msamaha na kumliwaza. Yaani hakai mpweke tena, wanakuwa wanazungumza naye, wanampigisha story, yani kumliwaza asikae mpweke mpweke. Lakini vile vile kazi yao nyingine ni kumkinga na adhabu za kaburi, kwamba wao watakuwa wako tayari kumtetea kama atatokea kutaka kuadhibiwa na adhabu za kaburi. Alafu hawamwachi hivi hivi, watakaa naye katika kaburi lake wakimliwaza mpaka siku ya kufufuliwa mtu huyo. Kwa hiyo sio kwamba amekwenda kwa muda na kuondoka, yani wanakaa naye mpaka siku ya kufufuliwa mtu huyo. Na ndio maana ukifanya amali hii, yule marehemu atakuja kwanza kukushukuru, lakini pia utamuona katika mazingira yaliyo mazuri, sio mabaya. Kwa hiyo tuwasaidie marehemu wetu, tuwafundishe hizi dua watoto wetu tutakapotangulia pia katika mbele ya watu, waombee. Yaani mwambie kabisa, mimi mwanangu nikifariki siku nimekufa, usilie. Unachotakiwa kufanya nikishazikwa, na dua hiyo inatakiwa ifanyike baada ya kutoka mazishini. Yaani mtu akishakufa ukienda kumzika kule, basi ukishatoka tu mazishini, basi ndio uje upate uzu uswali. Mnaweza mkaiswali jamaa, familia nzima kama mnaweza. Pia unaweza ukaiswali peke yako. Lakini kama familia mna ushirikiano bora, muiswali kifamilia na wote muombe msamaha kwa idadi ya mara 100 100, wote kwa pamoja mfanye hivyo. Inapendeza sana sana sana. Kukiwa hakuna ushirikiano, basi nenda chumbani kwako kaswali swala hii. Kwa hii na wasihi wazazi wafundishe watoto wao wale wadogo wadogo au wakubwa wakubwa kwamba nitakapokufa mimi, dua ya kuniombea wewe mimi uniombee hii hapa. Yani hii ni private, ni binafsi. Kuacha zile za hitima, watakuja mashehe watapiga mpunga na nini, acha zile. Yaani wewe kama wewe kabla hujafikiria huo mpunga kuniombeshea kwa mashehe, niombee wewe kwanza kupitia dua hii hapa. Mfundishe tu, ni kazi ndogo. Kul huwallahu na Takathur ni sura za kawaida sana. Namna kama hiyo. Kwa hii ni njia nyepesi sana ya kumwombea marehemu. Nilikuwa na juzi, kuna dada mmoja alinitumia ujumbe kutoka Kenya. Aliniambia nimfundishe dua hii. Baada ya kuisikiza clip ya kwanza nikawa nimegusia, lakini akatamani. Unajua kuna ile mtu anatamani kukipata kile kitu kwa haraka. Nikamwambia usifanye subira, nitakuja kufundisha tu kwa sababu nimeshasema nitakuja kufundisha. Sijui aliamini siwezi kuja kufundisha, sijui alitamani, ndio hivyo. Lakini njia nyepesi ya kuvifahamu vitu kwa urahisi ni kununua vitabu. Unajua kitabu kinakurahisisha, yani unatangulia mbele zaidi. Kuna vitu vingi viko kwenye vitabu ambavyo siwezi kuvifafanua leo nikavimaliza. Ila ukishanunua kitabu tayari unakuwa umeshatangulia kuvifahamu. Kwa hiyo ndio njia nyepesi. Mara mnaweza ukaniomba mimi ukaja WhatsApp, bwana shehe nifundishe hivi hivi hivi.
Mimi huo muda nakuwa sina. WhatsApp yangu tu yenyewe kwa siku inaingiza zaidi ya meseji 50 za WhatsApp. Sasa zote nitazifungua, zote nitazitolea majibu. Kwa unakuta kuna nyingine nitafungua hata sasa nimjibu baadaye ndio nasahau. Bahati mbaya ukishaifungua message ya WhatsApp ikishaondosha ile tiki ya ule ukijani, basi huwezi ukajua tena kama huyu mtu alinitumia message. Kwa hiyo ndio hivyo wangu. Haya bwana, twende kwenye faida nyingine ya Suratu Ikhlas, ni kuondoa mikosi na nuksi katika mwili. Mikosi ipo ya aina nyingi. Mikosi ipo, mikosi ya kulogwa, unalogwa tu wewe, kuvunjwa vunjwa nyota yako, kufungwa. Kuna mikosi ile ya wazazi. Wazazi wanaweza kukupiga mikosi. Mfano ukiwa hauelewani na wazazi wako, unakuta mnasema vibaya na wao, wanaweza wakakupiga mkosi, ukasema tutaona kama atafanikiwa, tuko hapa. Yaani mzazi wako tu akishakusemea hivyo basi tayari huwezi wewe ukatoboa. Na huu mkosi wa wazazi hapa, dawa yake ni kwenda kuongea nao kwa uzuri, muelewane, alafu ndo maisha mengine yaendelee. Wala hata usijihangaishe kwenye dua. Hapo bado utajichelewesha. Mikosi itakayokuja kuondoka hapa ni ile mikosi ya kulogwa, umelogeka, au ile mikosi imekuvaa. Mfano umepita mapanda njia au makaburini au katika sehemu fulani umeogea dawa, ukawa mtu wa kwanza ukapita pale, kumbe yule mtu alikwenda kujivua kitu. Ukipita ukiwa wa kwanza pale, lazima mkosi ukunasi. Yaani lile jitu alilolijivua yeye, kama ni lijini, kama ni likibwengo, kama ni likizuka, kama ni linyamkela, alilivua yeye pale, lazima itakuvaa wewe ulipita wa kwanza. Hizo zote ni mikosi. Kwa mikosi ipo aina nyingi. Sasa mikosi ndio inakuja kuleta zao la nuksi, unakuwa sasa ukubaliki, mambo ukifanya hayaendi, yanaishia njiani, hasara nyingi. Yaani unaweza ukakuta hata kama kwenye jumuiya, kabla ya kuja wewe watu walikuwa wanapata faida, ila baada ya kuja wewe watu hawapati tena faida, wanaanza kupata hasara. Hata kama ni machimboni au ni kwenye uvuvi, unaweza kukuta hicho kishirika kilikuwa kinapata faida nyingi, lakini baada tu kuingia wewe pale unaanza kupata hasara, kumbe wewe ndio sababu. Kwa ukitaka kuondosha mikosi na nuksi katika mwili wako kupitia sura hii, utaiandika Suratul Ikhlas katika karatasi nyeupe kwa wino wa zafarani kwa idadi ya mara 11. Hii Suratul Ikhlas utaandika kwa idadi ya mara 11. Kisha utayaosha maandishi hayo kwa maji yaliyo safi, kisha ndani yake utaweka chumvi ya mawe kidogo na karafuu maiti. Karafuu maiti na utaweka madonge mawili. Karafuu maiti inauzwa kama vidonge vidonge hivi. Karafuu maiti unaweka madonge mawili. Kisha maji hayo utasomea Suratul Ikhlas, hiyo hiyo Suratul Ikhlas mara 11. Kwanza hii chumvi ya mawe kwa nini inaguswa guswa? Hii chumvi ya mawe ndugu zangu ni dawa kubwa sana. Katika kitabu changu cha tiba mbadala, tiba maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2, nimeeleza somo la chumvi ya mawe mule ndani. Katika YouTube sijakuja kulielekeza, lakini kule nimeelekeza. Chumvi ya mawe inaweza kumzuia mpaka mchawi asiingie ndani ya nyumba yako. Chumvi ya mawe inaweza kumkatisha adui yako asifike nyumbani kwako. Kama kuna mtu anakudai, anakufuatilia fuatilia, unaweza kumzuia mtu asije hata nyumbani kwako kupitia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni dawa moja kubwa sana. Chumvi ya mawe inaua uchawi eti. Chumvi ya mawe inaweza kumpiga adui. Chumvi ya mawe inaweza kumhamisha adui. Kumhamisha akaenda mbali. Chumvi hii ya mawe unaiona wewe, unaijua wewe chumvi ya mawe. Nitakuja kuleta somo lake siku moja. Ila kwa wale wenye wana vitabu vya maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, nenda kasome somo la chumvi ya mawe, utapata faida nyingi sana. Na kwa wale wanaosoma grupu za WhatsApp za mitishamba, ukisoma miezi miwili unaanza kusoma somo la chumvi ya mawe, utalisoma huko. Kwa hiyo baada ya kuyasomea maji hayo Suratul Ikhlas mara 11, kisha maji hayo yatatumika kwa kuoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Uogaji hapa, uogaji ni mfumo wa kujipakaa, sio uogaji wa kujimwagia. Kwanza utaenda kuoga maji yako ya kawaida. Ukishaoga maji yako ya kawaida na sabuni yako ukajisuza vizuri, ndio utaingia ndani. Sasa utachukua kitaulo chako au maji kwenye mkono, unakuwa unajipaka kuanzia kichwani, usoni, Yaani yale maji yabaki na athari katika mwili wako. Ndio uogaji wa dawa hizi. Kwa utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hizo nuksi na mikosi utakwenda kuivunja vunja na kuiondosha. Na hii habati hiyo karafuu maiti na yenyewe ni miongoni mwa dawa nzuri zinazofanya vizuri katika masuala ya kuua uchawi, lakini vile vile kuondosha mikosi. Karafuu maiti, kuna karafuu maiti na habati nuksi ni dawa moja nzuri, lakini hapa utatumia karafuu maiti. Faida nyingine, na hii nadhani kwa leo itakuwa ya mwisho katika kipengele cha sura hii, ni kubatilisha uchawi mwilini. Kubatilisha ni kuvunja nguvu au kuua usiweze kufanya kazi tena katika mwili huo uchawi uliorogezeka. Sasa iwapo kama mtu ana uchawi katika mwili wake na akahitaji kuua uchawi huo au avunje nguvu zake, basi cha kufanya utaiandika Suratu Ikhlas, hii kul huwallahu mara 3, utaandika Suratu Falaq mara 3, hiyo kul a'udhu birabbil falaq. Utaandika na ile kul a'udhu birabbin nas na yenyewe mara 3 katika karatasi nyeupe kwa kutumia wino wa zafarani. Kisha utayaosha maandishi hayo kwa maji yaliyo safi. Baada ya kuyaosha maandishi hayo, mgonjwa mwenye uchawi katika mwili wake atatumia maji hayo kwa kunywa glasi moja kutwa mara 3. Alafu na maji mengine atatumia kwa kuoga asubuhi na jioni. Na mfumo wa kuoga ni ule ule mfumo wa kujipakaza mwili mzima. Ni njia nyepesi. Wewe sikiliza nikwambie kitu. Sisi tunafundishana hivi, sisi tumefanya mengi, tumeona mengi maajabu ya Qur'ani. Ndio maana na kitabu changu kimoja hiki kimeandikwa maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, au kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ni maajabu, utashangaa sana. Kuna magonjwa mengine unaweza ukasema labda hayanaga dawa, lakini kwenye Qur'ani bwana, unaweza kushangaa sana. Unatumia tu mfumo fulani, unashangaa unapona. Imepona, imepona, iwezekanaje? Sasa tunachoshindwa kuelewa ni nguvu ya sisi binadamu na nguvu ya Mungu. Haya ni maneno ya Mungu, sio maneno ya binadamu. Mfano mimi nazungumza hivi ni daraja tu, lakini mfanyaji ni Allah. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyasifu maneno yake. Anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali la ra'aitahu khashiyan mutaswaddian min khashyati llah wa tilka amtharu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Aya 21 katika suratu Hashri. Kasome hiyo aya. Mungu anasema mwenyewe, haya maneno yetu sisi, hii Qur'ani kama tungeshusha katika milima au majabali, ungeyaona yakisagika na kupondeka pondeka kwa hofu ya kuogopa maneno ya Mungu. Lakini hayo mambo wanafahamu tu watu wenye akili. Yaani Mungu anatupigia si mfano kwamba sisi hatujui uzito wa maneno yake wala umuhimu wa maneno yake, ila anautoa tu mfano mdogo tu. Kama tukiashusha au tungeashusha ya maneno yetu sisi katika milima ndio ikayabeba, milima isingeweza, ingesagika sagika na kupondeka pondeka kwa ajili ya hofu. Na ukisoma katika kila zilizopita, milima iliwahi kukataa Qur'ani isishuke kwao, bahari iliwahi kukataa, kuna viumbe vingi viliwahi kukataa, lakini mwanadamu alikubali. Tena Mungu akaeleza, si ni sura gani nimeisahau. Mungu ameeleza kabisa mwanadamu alikubali maneno ya Mungu yashuke kwake, lakini amekuwa ni mjinga wa kujidhulumu nafsi yake, hafati kabisa. Namna kama hivyo. Kwa wale wapenzi wa kusoma Qur'ani wanafahamu hichi kitu. Kimeelezwa, si ni sura gani hiyo, sura miongoni mwa sura fulani imetaja hii aya na kueleza kitu kama hichi. Mwanadamu amekubali kupokea jambo kubwa, lakini ameshindwa kulitekelezea haki zake. Sasa atakwenda jikoni. Sasa tusitishane, lakini nilitaka tu nikazie umuhimu wa haya maneno kwamba unaweza kuona utaratibu huu mbona mwepesi eti. Ndio utapona hivi tu. Wewe, haya ni maneno ya Mungu. Kama Qur'ani ina uwezo wa kubadilisha uchawi uliologwa katika mwili wako, inashindaje kukutibu maradhi yaliyo ndani ya mwili wako? Kwa hiyo inshallah kwa leo tuishie hapa.
Tutakutana katika darasa zingine, katika sura zingine, katika elimu ya miti, shamba, matunda na mambo mengine. Inshallah unaweza ukaendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii mingine kama Facebook. Facebook kwa wale wasiofahamu, nina ukurasa unaitwa Tiba Facts. Alafu kuna ukurasa mwingine unaitwa Tiba Fact. Alafu kuna ukurasa mwingine unaitwa Qurani and Herbal Medicine. Pia kuna grupu la public linaitwa Neema ya Qurani. Lakini pia kuna grupu la public lingine linasema Jifunze Tiba. In bracket off imeandikwa Qurani na mitishamba. Yaani katika mabano imeandikwa Jifunze Tiba. Katika mabano wameandika Qurani na mitishamba. Hayo yote ni magrupu yangu mimi. Na huko ndiko nilianzaga kufundisha muda mrefu sana, tofauti na huku. Sasa nimegundua kuna watu wengi wanapenda hata zile darasa za maandishi. Sasa nimekuelekeza. Mfano ukienda katika huu ukurasa wa Tiba Facts au Quran and Herbal Medicine, kuna tiba nyingi sana huko nimefundisha. Lakini pia Instagram sio mpenzi sana, lakini kuna ukurasa kule unaitwa @TibaFacts. Kwa jina hilo ukinitafuta unanipata, au ustazi.bashir, basi unaweza ukanipata katika kurasa hizo. Inshallah kwa yule atakayehitaji kupata hawasu hizi za Suratul Ikhlas, akitafuta kitabu kimoja kinaitwa Maajabu ya Majina 28 au Utukufu wa Majina 28 ya Barati namba 1. Katika kitabu namba 1 ndo nimeelekeza hizi hawasi, kwa sababu mimi nimependa sana kutoa faida nyingi. Naweza nikakuandikia kitabu fulani lakini nikaweka na hawasi zingine, lengo tujifundishe mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hizi hawasi zipo katika kitabu cha Barati namba 2, namba 1 ambacho bei yake ni shilingi 15,000. Lakini vile vile kipo kitabu namba 2 cha Barati, na inshallah tutakuja kukifanyia ufafanuzi hapa hapa, lakini nafasi yake bado, kwa sababu hata hichi namba 1 tu sijakimaliza. Lakini kwa wale waliokinunua wakakisoma wamekwenda kugundua mambo mengi. Kule kuna majina ya Barati ambayo yanaweza kukuvutia mali. Kwa wale wafanya biashara, ukitumia jina la nini? Jina la Kazmaz. Kazmaz, jina la 17 katika majina 28. Kuna namna ya kulitumia ile jina, unaliandika katika kitambaa cha hariri, alafu unakwenda kuliweka katika sehemu yako unawekea pesa. Wallahi wa billahi, pesa zako hazitokauka mpaka kiama kisimame. Yaani lile eneo halitokaukaga pesa, zitakuwa zinatiririka tu. Sio kwamba umetengeneza chuma ulete anaenda kuiba kwa sehemu ya, zinavuja kutoka katika hazina za Mwenyezi Mungu. Jina hilo la Mwenyezi Mungu inaitwa Kazmaz, jina la 17. Sasa tuko jina la pili. Sasa mpaka tukute la 17 ni leo. Kwa hiyo kunaweza ukatamani kwenda kuliangalia hilo jina, hawasu zake, unaona bwana, ukaenda kujifanyia mwenyewe kama mfanyabiashara ili kuongeza kipato chako. Ile lenyewe linafanya kazi ya kuvuta riziki, kuvuta riziki kutoka katika hazina za Mwenyezi Mungu. Majina ya Mungu bwana. Sasa linavuta riziki kutoka katika hazina za Mwenyezi Mungu. Hebu majina mengine ukisoma au ukiandika katika karatasi ukaosha maandishi, hauishi njaa siku hiyo. Yaani kama ukisema leo sitaki kula lakini sitaki kuishi njaa, unajiandikia zako tu ile jina asubuhi, unakunywa katika maji. Hatari sana majina ya Barati. Mimi napendaga sana. Unajua unaposoma majina ya Barati huwa najisikia raha sana. Kwa sababu ni majina ambayo huwa yananipa raha. Yuko wangu mmoja yupo mkoa fulani siutaji. Alikuwa anaongea na mimi juzi, ananiambia shehe, yani Barati haijai nilaza njaa. Barati inanipa kila ninachokitaka. Barati haijai kuniangusha. Sasa hawa watu wanasema hivyo, wewe kwa nini usifanye na ukapata eh? Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kubadilika. Ukizingatia Barati, ukasoma sheria zake, utaratibu wake na jinsi ya kuifanyia kazi, Barati ni elimu moja nyepesi, alafu ina majibu ya haraka, alafu haijawahi kumwangusha mtu. Barati ni elimu moja nzuri sana. Kwa hiyo namba 2 ya kitabu cha Barati ni shilingi 15,000 na chenyewe. Pia unaweza ukapata kile kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Shida mbalimbali. Zipo shida nyingi ndugu zangu, kuna kukosa kazi, kukosa kuolewa, mtu unakuta maisha yanaendelea lakini hata kuolewa haolewi, umri unakwenda. Sasa dada zangu akifikia tu miaka 30 hajaolewa, yani waga anajisikia kama ndo haolewi tena. Zipo humo dua za kutaka mtu aolewe mapema. Mwanaume unatamani kuwa mwanamke mwema mwenye kukutii na kumtii Mwenyezi Mungu. Zipo dua nimeelekeza katika hicho kitabu. Sijui kufanyeje, yani sijui nikuelekeze nini. Dua zipo nyingi sana ndani yake. Kuna siri tu za hivi vitabu, unakuta mara nyingi hatuwezi kueleza vitu vyote. Vitu vichache ndio tunakuja tunavizungumza kulingana na nafasi, lakini vitu vingi vinakuwa nini kwenye kitabu. Kwa unaweza ukipata hicho kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali kwa shilingi 12,000 ya Kitanzania. Alafu kuna kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia, nacho ni kizuri kwa magonjwa ya kibiolojia, na ndio magonjwa yanayotusumbua sana. Kuacha yale magonjwa ya kulogwa. Yapo yale magonjwa ambayo unaweza kwenda hospitali, unaumwa mafua, unatakiwa ujitibuje, unaumwa kikohoa, unaumwa kifua, tumbo, vidonda vya tumbo, gauti, goita, pumu, ini, figo na magonjwa mengine mengi yamo katika kitabu cha tiba mbadala. Hichi kinauzwa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Alafu kuna vile vitabu pacha ambavyo ni maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Hapo utakwenda kujifundisha maradhi aina tatu. Maradhi ya kibiolojia yamo, maradhi ya kijini yamo, na maradhi ya kishirikina yamo. Tiba zake zimeelekezwa namna gani unaweza ukatumia mitishamba ikaweza kukusaidia kutibu maradhi hayo. Na hichi kitabu vipo viwili. Kimoja kinauza shilingi 7,000 namba 1, namba 2 kinauza shilingi 10,000. Na namba 3 kitatoka muda si mrefu after Ramadhani. Mungu akijalia after Ramadhani kinatoka hichi kitabu. Sababu watu wengi wamekuwa wakisubiria sana mwendelezo wake. Kuna miti mingi sana sijawahi kuifundisha hata huko. Lakini nashindwa kukufundisha wewe leo. Unaweza ukatamani kitabu chake ukipate. Sasa nakuandalia kitabu chake cha namba 3. Na hichi kitabu kitakuwa ni kikubwa na ni kitabu ambacho kitakuwa kina maajabu mazuri mengi sana. Vitu vingi nimefunguka humo. Navijua tu mimi, lakini kama ushawahi kusoma vitabu vyangu kadhaa utakuwa unaelewa kwamba shehe akisema hivi huwa anamaanisha kweli. Kwa hiyo kitabu suni tu baada ya Ramadhani kitakuwa tayari. Inshallah Mungu atujalie tu, atufanyie wepesi tuweze kukikamilisha mapema ili watu wakipate. Namba 3 ya hivi vitabu. Mara nyingi vitabu vimekuwa vikieleza magonjwa yote. Kwa hiyo ukivipata hivi vitabu vina advance kidogo ya kukupa wepesi, utajifunza magonjwa ya kibiolojia, magonjwa ya kijini, magonjwa ya kichawi. Humo ndani ya vitabu hivyo kuna kinga za mwili, kinga za nyumba, kinga za sehemu ya biashara, kinga za shamba. Lazima uzikute humo ndani. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo vinakuwa vina majambo makubwa. Nitakuja nikufundishe paka dawa moja. Nilikuwa nafikiria dawa moja ya kuwafarakanisha watu. Ila sasa faraka ile iwe ni katika mazingira ya labda ni mchepuko wako. Yani wewe umekuwa na mke, yule mke anachepuka, unataka umfarakanishe na mwanaume wake yule. Najua nishafundisha sehemu nyingine, lakini hapa nimekwenda kuwekea dawa nyepesi kabisa. Kuna dawa ya kuwapatanisha wake wenza. Yaani mke anataka kuoa mwanamke mwingine, ila anataka wale wanawake wapendane. Nimeweka humu, tutakwenda kujifundisha. Ila mtu asinifuate WhatsApp, shehe nifundishe hiyo, siwezi kuitoa mpaka nitoe kwenye kitabu kwanza. Hizo zipo nyingi sana. Kikitoka kitakuwa kina mambo mazuri kweli kweli. Kwa hiyo kitatoka namba 3 after soon. Baada ya muda mfupi tu Ramadhani ikipita, basi inshallah tutakuja kuangalia hicho kitabu namba 3. Mashallah. Kwa hiyo inshallah tukutane katika siku nyingine sana, wakati mwingine katika chaneli hii hii ya Tiba Facts Online TV, na mimi ni Ustazi Bashir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.